Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee katika Mashariki ya Kati ambapo Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amemwambia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu unakataa majaribio yoyote ya kuwaondoa watu wa Palestina kutoka katika ardhi yao. Hii ni wakati wa Rubio alipofanya ziara siku ya Jumatano huko Abu Dhabi. Vyombo vya habari vya serikali vya Umoja wa Falme za Kiarabu vimeripoti maoni hayo na kusema rais alisisitiza haja ya kuzuia upanuzi wa mzozo huko Gaza. Pia alisisitiza umuhimu wa kuunganisha ujenzi wa Gaza na njia ambayo inaongoza kwa amani ya kina na ya kudumu kulingana na suluhisho la serikali mbili kama njia pekee ya kuhakikisha utulivu katika eneo hilo, ripoti hiyo ilisema. Viongozi wa nchi za Kiarabu wamekataa mipango iliyopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump kwamba Wapalestina waondoke katika ukanda wa Gaza na kuelekea katika nchi nyingine katika eneo hilo na kwamba Marekani ichukue mamlaka na kuijenga upya Palestina hasa katika eneo la ukanda wa Gaza ambalo wakati huu limekuwa magofu kutokana na vita vya zaidi ya miezi 15. Ziara ya Rubio ilikuwa sehemu ya ziara ya mataifa mbalimbali ambayo ilijumuisha mazungumzo na viongozi wa Israel na Saudi Arabia ambayo yalikuja kama awamu ya kwanza ya usitishaji vita kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza ikiingia katika wiki zake za mwisho. Hata hivyo, Marekani mpango wake ilikuwa ni kuona vita hivyo katika Mashariki ya Kati vinakomeshwa. Hata hivyo, Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Al Nahyan amesema kwamba haiwezekani Wapalestina waondoshwe katika eneo lao ambalo wamezaliwa na kupelekwa kuishi katika eneo jingine, jambo ambalo litawafanya kuishi kama watumwa, jambo ambalo halitowezekana. Al Nahyan amekiri kwamba yupo tayari kuungana na mataifa mengine ya Kiarabu kwa ajili ya kuijenga Gaza, lakini akisema kwamba Marekani haipaswi kuwaondoa wakazi hao katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, hii imewafikirisha wengi wakidhani kwamba pengine ujio wa Rubio ungeweza kumshawishi rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu na kuona kwamba pengine angeweza kukubaliana na matakwa yake ya kutaka kuwaondosha wakazi wa Gaza, akiwemo kiongozi kutoka Jordan ambaye alisafiri hadi nchini Marekani, naye pia alikataa juu ya kuondolewa kwa wakazi wa Gaza na kupelekwa Jordan, moja kati ya maeneo ambayo yanapakana kabisa na Palestina pamoja na Israel. Kadhalika, inadaiwa kwamba viongozi wa mataifa ya Kiarabu wamepanga kupatikana kwa takribani dola bilioni 200 kwa ajili ya kuijenga Gaza, licha ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kusema kwamba Gaza inahitaji kujengwa wakati itakapopatikana karibia dola bilioni 300 hadi 350. Ujenzi wa Gaza hauwezi kumalizika ndani ya mwaka mmoja na hivyo utachukua siku nyingi. Jambo la kwanza lililopo ni kwanza kuondoa vifusi, lakini pia kuangalia ikiwa kuna mabomu ambayo hayakulipuka na hivyo kusababisha majanga mengine kwa raia wanaoishi katika maeneo hayo, na hivyo ingewezekana kwa watu wa Gaza kuondolewa kwanza ili ujenzi huo uendelee. Lakini hofu ya Waarabu katika Mashariki ya Kati ni kwamba pengine pale ambapo wataondoka wakazi hao wa Kipalestina ndio wakati ambapo Marekani na Israel watatumia mwanya wa kuiteka Gaza na kwamba Gaza isiwepo tena. Na huu ndio mkakati uliopangwa na Wamarekani kulingana na wachambuzi wa mambo. Basi mtazamaji, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.